Filbad'i kana likalimatu walikalimatu kana inda Allah wa kana likalimatu Allah wa kana likalimatu Allah wa kana likalimatu Allah. Hadha kana fil bad'i inda Allah. Kullu shay'in bihi kana wa bighairihi lam yakun shay'un mimma kana. Fihi kanat alhayat walhayatu kanat nura an-nas wan-nuru yudhi'u fi adh-dhulumati wadh-dhulumatu lam tudrikuhu. Qala lahu Filibus ya sayyidu arina al-aba wa kafana. Qala lahu Yasu'u ana ma'akum zamanan hadhihi muddatu wa lam ta'rifuni ya Filibus alladhi ra'ani faqad ra'a al-aba fakaifa taqulu anta arina al-aba. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nasema ni asante kwa sababu ya wema wako, na kushukuru na kulihimidi na kutubu dhambi zangu. Jina lako linanitosha. Na kuita wakati huu unipe pumzi sawa sana mapenzi yako, napotangaza sifa zako wewe Yesu Kristo. Maneno haya ambayo nimeyasoma kutoka katika kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza aya ya kwanza ya pili ya tatu, hakika ni maneno mazito. Na pia nikakimbia kule kwenye Yohana 14 katika kisa kile cha wanafunzi wako ukijidhihirisha utukufu wako. Ni maneno mazito mno. Naomba niamege napozijibu na kufundisha sifa zako za uungu Yesu Kristo aliye hai. Naomba niongoze, usiwe mbali na mimi, katika jina lako Yesu nimeomba na kuamini, amen. Karibu mtazamaji katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, katika mkanda huu wa kuweza kuweka mambo vile yalivyo. Lakini kabla sijaendelea, naomba nidokeze kidogo mno na nakuomba nifuatilie vizuri. Ndugu yangu, rafiki yangu, Mkristo, dadangu, kwanza ninaanza kwa kusema Bwana Yesu asifiwe. Alladhi hayyu, ambaye yuko hai, wa huwa nuru lialami, na Yesu ni nuru ya ulimwengu. Wa rabbul arbabi, na yeye ni Bwana wa bwana. Anazo sifa, lakini sifa hizi mwovu shetani anazijua. Baada ya kuzijua, nataka unifuatilie kwa makini mkanda huu ambao ndo wa kwanza katika mkorando mzima wa kuzungumzia hatari iliyopo huko nje, na si kwamba huijui, lakini nataka nikukumbushe kwamba huko nje kumeharibika, kwa sababu sifa za Yesu Kristo ambazo zilikuwepo baada ya kuondoka, baada ya kuzaliwa kibinadamu, kazaliwa kibinadamu miaka takriban 600 akiwa kule mbinguni. Ama ukitaka nikupe historia ndogo kwanza ndio elewe naelekea wapi. Yesu Kristo huwa Rabbul Arbaba, yeye ni Bwana mabwana, sio mimi nayesema, ni Biblia. Wa huwa nuru alami, na yeye ndio nuru ya ulimwengu. Wa huwa hayyu, na yuko hai. Lakini mwaka wa 500, ama ukitaka kwa lugha nyingine 570 AD, mwezi wa 8, 570 AD mwezi wa 8, kijana moja, maana alikuwa kijana wakati huo, jina lake akiitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib, aliyezaliwa katika mji wa Makka ama Bakkatul Mukarram kama ilivyokuwa ikiitwa wakati ule. Abdullah katika pilika pilika zake na babake katika mji wa Makka, kwa sasa hivi nchi hii inajulikana kama Saudia ama Saudi Arabia. Mwaka huo huo mwezi wa 8 akamposa na akamuoa binti mmoja anaitwa Amina binti Wahabi. Mwezi huo huo wa Makka, mwezi wa 8. Muda si muda, Amina binti Wahabi akamzaa, akapata ujauzito, akajifungua mtoto wake kwa jina Muhammad ibn Abdullah, kama wanavyosema wenyewe sallallahu alayhi wasallam, wengine wanamswalia sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mji wa Makka. Sasa wewe jaza katika historia uliyosoma, mimi nakupa kidokezo ndio niingie kwenye lengo na fundisho hili. Hebu tusafiri moja kwa moja twende katika mwaka wa 610, 610 AD, baada ya miaka takriban 40 ama 30 na kitu, Muhammad ibn Abdullah akiwa katika pango la Ghari Hira, kilomita chache kutoka Makka, pale mji wa Makka, akatangaza akasema, ilikuwa siku ya Jumatatu, akasema ana rasulullah, akasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yani huwa yeye Muhammad. Watu wakaona Muhammad kafanya mchezo mchezo. Nimeruka historia kubwa kwa sababu nimetoa mikanda ya kuzungumzia historia ya Muhammad ibn Abdullah kwa urefu sana, lakini muda si muda baada ya kutangaza akasema amekuja na dini haki, manake Uislamu. Na kwa ufupi akenea akenea akenea, na miongoni mwa maneno aliyokuja nayo ama kitabu ambacho kasema kapewa ni kitabu al-Quran ama kitabu Allah wanavyokiita hiki hapo. Sasa miongoni mwa maneno yaliyomo hapa ndipo nataka nijenge hoja. Qur'ani sura ya 61, Quran chapter 61 from verse 9. 61 from verse 9. Nimekupatia kidokezo cha haraka haraka lakini chenye faida. Sasa miongoni mwa maneno ambayo nataka yakumbuke aliyokuja nayo Mtume Muhammad kama wanavyosema, yanapatikana katika Qur'ani sura ya 61. Hebu tuibwagie aya ya macho, aya 9 mpaka kidogo na ya 12. Nitaisoma katika lugha ya Kiarabu kisha nikupe tafsiri yake katika lugha ya Kiswahili. Tafadhali nifuatilie kwa makini. Hapa sifanye maigizo ama mchezo wa kuigiza, nalenga neno ambalo ni zito mno. Maneno yanasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, tijaratin tunjikum min adhabin alim, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn dhalika lifawzul azim. Hebu nisome ya 13 pia. Wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qarib wa bashiril mu'minina. Tafsiri yake maneno hayo, yeye ndiye aliyemtuma, yani Allah aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad Kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kuifanya dini hiyo, yani ya Kiislamu hiyo haki. Wanasema dini hiyo imekuja ili ishinde dini zote, ijapokuwa washirikina watachukiwa. Aya 10, enyi mliamini, yani Waislamu, je, ni kujulisheni biashara itakayokuokoeni na adhabu eumizayo? 11, basi biashara yenyewe ni hii, mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na piganieni dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali zenu na nafsi zenu. Haya ni bora kwenu ikiwa mnajua kuwa ni bora, basi fanyeni. 12, mkifanya haya atakusameheni dhambi zenu na atakuingizeni katika mabustani yapitayo mito mbele yake, na atakupeni maskani mazuri mazuri katika bustani za milele. Huko ndiko kufuzu kukubwa. 13, na atakupeni kingine mnachokipenda, nayo ni nusura itokayo kwa Mwenyezi Mungu na ushindi ulio karibu, na wapashe habari njema Waislamu. Aya 9, tunaanza pale juu. Muhammad ashakuja. Aya inasema wa dini alhaq, na dini ya haki. Hiyo dini ya haki ni ipi? Kwa mujibu wa Qur'an sura ya 3 aya 19, inna dina inda Allahi alislam, hakika ama bila shaka dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu. Kwa hivyo unaposikia Uislamu kwa mujibu wa imani ya Kiislamu, si kwa mujibu wa Ukristo, jua ni dini ya Kiislamu. Dini ya haki ukisikia ni dini ya Kiislamu. Kipengele kilichomo katika ile aya kinasema dini hii imekuja kushinda dini zote. Ina maana palikuwepo na dini kabla ya Uislamu, na hilo halipingwi, ila kwa kupinda ndimi linapingwa. Sasa naelekea wapi? Haya yote ni nini? Vidokezo vyote ni nini? Muhammad ashakuja akaupata utukufu wa Yesu Kristo kama nilivyotangulia kusoma katika Biblia Yohana aya kwanza, nipoanzia pale, anasema hapo mwanzo palikuwepo na neno, na neno alikuwepo kwa Mungu, na neno bla bla, ikaendelea. Aya nzuri sana kama ulivyosikia. Yani kwa ufupi ni kwamba ile neno akafanyika Mungu, yani neno akawa ni Mungu. Lakini sifa hizi zilikuwepo, Muhammad akazikuta, na vile Yesu akamwambia Filipo, aliyeniona mimi amemwona Baba. Ukimwona Yesu umemwona Mungu. Na hayo maneno si kwamba Muhammad hakuyakuta, aliyakuta. Sasa nini maana yake katika mkanda huu? Muhammad amekuja akafundisha wafasi wake, akawaambia maneno ambayo ni kinyume na imani yetu, lakini yamepambwa, yanapambwa, yanaendelea kupambwa. Usipokuwa na Roho Mtakatifu kama tutakavyoona, unaweza ukayatizama kwa mtizamo wa haraka ukaona yana ukweli mkubwa mno. Sasa naanza, Waislamu ni wengi mno, hesabu yao imekuwa nyingi mno, na wanakuwa wengi si kwa sababu nyingine, wanatumia Qur'an na wanatumia Biblia kumaliza, kama Qur'an ilivyosema, kushinda dini zote. Sasa tulenge dini ya Kikristo. Narudia, wanatumia Qur'an na wanatumia Biblia, lakini sana sana wanatumia Biblia kumaliza Ukristo. Sasa hapa ndipo mtu atakuja kuniuliza swali la haraka haraka, kivipi Waislamu watumie Biblia, kitabu cha Wakristo, kumaliza Ukristo? Wataka kujua? Upo, nifuatilie. Waislamu wanasema Yesu ni nani? Mkristo anajua vizuri sifa za Yesu Kristo aliye hai, wala hana wasiwasi, anazijua kutoka ndani ya Biblia, hata vile vile ndani ya Qur'ani. Lakini sikiliza vile muundo wa maneno na tafsiri ya maneno inavyomvua Yesu Kristo utukufu wake, na vile vile ambao wasiojua Biblia na Qur'ani wanavyoukimbia Ukristo kila kukicha, makundi kwa makundi. Kisha sisi Wakristo tuendelee kulala. Andiko nasema ndani ya Biblia, istaiqidhu Ayuha naimu, amka wewe uliyelala. Mkristo, amka uliyelala. Mada ya kwanza, uungu wa Yesu Kristo. Uungu wa Yesu Kristo. Madai ya Waislamu, madai ya Waislamu ya kupinga uungu wa Yesu Kristo. Wanasemaje? Wanasema Yesu hawezi kuwa Mungu, wala sifa ya kuitwa Mungu hana. Sikiza point, hawezi kuwa Mungu, wala sifa ya Yesu kuitwa Mungu haipo wala haitapatikana, wala mpango wa kuwepo hamna. Je, wanayasema kwa midomo yao ama wanachukua baadhi ya aya za Biblia wakaziunda wakazitafsiri wapendavyo? Ndiyo lengo langu. Kisha niambie utaamka ama utaendelea kulala. Sasa wanalinganisha aya hii na aya hii humu humu ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia. Wanasema aya hii inasema hivi, maana nini? Sifa ya Mungu ni hii na sifa ya Yesu hii. Kwa hivyo sifa hii ya Mungu ipo na sifa hii ya Yesu haiwezi kumfanya akawa na sifa ya uungu. Yaani maanake Yesu hana sifa za uungu. Wanaanza na kitabu cha Isaya, Biblia. Na vikundi vipo vingi, na Qur'ani inawaambia nini? Aya 10 inawaambia nini? Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billah wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Wapiganie Uislamu kwa mali yao, kwa nafsi zao. Kwa hivyo kwa kipengele hiki wanabidi mno. Sasa wanakwambia Yesu Kristo si Mungu. Wanatoa Isaya, sikiliza kwa makini hizi aya hizi wanavyosoma, kisha baki kanisani kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana, naamka na Yesu, nalala na Yesu, Bwana asifiwe. Haitoshi, tuambie ukweli. Wanakwambia sifa za Mwenyezi Mungu kwanza, Isaya 40 aya yake ya 28. Isaya 40:28 inasema, je, wewe hukujua? Swali. Hukusikia? Swali. Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Wanakuuliza hii aya iko sawa? Sasa wacha niteremke vile wanavyokuja, nitumie usemi wao. Wanakwambia hii aya Mungu anasema hachoki wala hazimii. Sasa wanakwambia wacha tulinganishe sifa ya Mungu kama Yesu anayo. Wanakimbilia katika Yohana sura ya 4 aya ya 6. Sifa ya Yesu wanaichukua hapa. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake. Upo Isaya, Mungu hachoki wala hazimii. Hapa Yohana inasema hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi hivyo hivyo kisimani, naye alikuwa yapata saa 6. Wanakwambia sifa ya kwanza eshamtoa Yesu kuwa ni Mungu. Mungu hachoki, Yesu yachoka. Kwa hivyo sifa ya kwanza eshamtoa kabisa. Hiyo ni Biblia. Wanakimbilia kwenye Zaburi, wanachukua sifa ya Mungu. Zaburi ngapi? 121. Zaburi 121 aya yake ya 2 mpaka ya 4. Wanasema nini? Msaada wangu unatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. 3. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Wanakwambia aya iko safi. Zaburi inasema naam, Mungu hatasinzia wala hatalala usingizi. Wanakimbilia kulinganisha sifa za Yesu. Lakini kabla hawajakwenda huko, wanachukua aya ya Qur'ani ili wailinganisha na aya ya Zaburi, wakwambie viko sambamba, haviachani kabisa. Zaburi imesemaje? Naam, Mungu hatasinzia wala hatalala usingizi. Sasa wanakwambia Qur'ani Sura ya pili aya yake ya 255. Qur'ani sura ya pili aya yake ya 255 inasemaje? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naumun. Aya inaendelea ndefu sana. Wametafuta kipengele gani? Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo. Kusinzia hakumshiki wala kulala. Bimaana Mungu hawezi akalala. Zaburi amesema, Qur'an nasema. Wanakwambia wacha tumuulize Yesu, wacha tuangalie sifa za Yesu kama ana sifa kama hizi. Mathayo sura ya 8 aya yake ya 23 mpaka 25. Mathayo aya yake ya 8, Mathayo 8 aya yake 23 mpaka 25 nasemaje? Akapanda chomboni, huyo ni Yesu. Wanafunzi wake wakamfuata, kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Naye, yani Yesu, alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Wameziona hizi aya? Mungu halali, Yesu alala. Wanakwambia sifa hizi zote tunazomega, Waislamu wanasema Yesu kashavuliwa uungu. Yaani wao wanamvua ni kana kwamba ndo walimvisha wa uungu. Mungu analala, Mungu halale, Yesu yalala. Hawajachoka. Ndo naanza. Wanasema miaka ya Mungu haijulikani. Miaka ya Mungu haijulikani. Je, wanatoa wapi maandiko? Kitabu cha Ayubu. Ayubu 36 aya yake ya 26. Tazama, Mungu ni mkuu, nasi hatumjui, hisabu ya miaka yake haitafutiki. Hisabu ya miaka ya Mungu, Ayubu 36:26 nasema hisabu ya miaka ya Mungu haitafutiki, manake haijulikani. Wanakuambia wacha tumkague Yesu mnaisema ni Mungu. Je, miaka yake inajulikana? Luka 3:23. Luka 3:23. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu wa Eli na kuendelea mpaka mwisho. Sasa wanakuambia hapa Yesu 30 anajulikana, Mungu haijulikani. Utasemaje Yesu ni Mungu? Hawajamaliza, wanasema Yesu si mwema. Sisi kila siku tunasema Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, anastahiki. Wanasema Yesu si mwema. Wanayatoa wapi hayo madai yao na kutafsiri wapendavyo? Kitabu cha Luka sura ya 18 aya ya 18 mpaka 19. Luka 18, 18, 19 nasema tena, mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, maana alimwambia akasema, mwalimu mwema. Hapa kuna mtu anamwambia Yesu, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Swali hilo ashamwambia mwema. Yesu yasikia. Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila moja, naye ndiye Mungu. Wanakwambia, unaona Yesu kaitwa mwema, kauvua wema, kaukataa. Mbona nyinyi Wakristo mnamuita mwema? Ili jambo, hii aya ya kumwita Yesu mwema mlitoa wapi? Kumbuka huyo ni Muislamu. Hizi aya anazotoa anakutolea wewe Mkristo, mkubwa kwa mdogo, tajiri kwa maskini. Na Wakristo wengi hawajui Biblia na si matusi. Ndo kwa sababu nimeonelea nitoe mkanda huu na mikanda hii ambayo nimetoa ili tusome neno. Umeokoka na hujui Biblia.
Yaani wewe aya unazozijua wewe mhubiri ni za panda mbegu, toa sadaka, na hizi aya kule wamezikalia ili kuharibu imani ya washiriki. Ndio naona kanisa lako kila kukicha, kila mwaka idadi ya washiriki wako inapungua. Inakwenda wapi? Sikunywa wapi? Wanakwenda Uislamuni. Wakristo wengi aya ambayo wanayo kichwani ni 3:16 Yohana. Hiyo wanayo sana, si mnaijua? Hata hakuna haja kuisoma. Sasa wanakwambia Yesu anakata si mwema. Wanakimbia vile vile katika kitabu cha Isaya, I mean, samahani, Hesabu, the book of Numbers chapter 23 verse 19. Wanakimbia hapo. Nini wanaotafuta humo ndani? Sikiliza. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Ewapo amesema hata litenda. Ni swali, ewapo amesema, ewapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lifikiriza. Ni swali. Mmo ndani wametafuta vipengele viwili. Mungu si mtu wala si mwanadamu. Si aya imesema Mungu si mtu wala si mwanadamu. Wanakimbia, wanauliza, je, wewe Yesu ni mtu? Wanakusomea kwanza Yohana 8:40. Usisahau Hesabu anasema Mungu si mtu wala si mwanadamu. Wanakwambia Yesu ni nani? Yohana 8:40 inasema tena, Yesu mwenyewe anasema, lakini sasa munatafuta kuniua mimi mtu, mimi mtu. Wanakuuliza, Mungu ni mtu si mtu? Bila shaka, kwa sababu hujui lengo lao, hujui mitego yao, utasema si mtu. Na kweli Biblia imesema si mtu. Yohana endelea kusema, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu, Ibrahimu hakufanya hivyo. Sasa wanakuuliza, Yesu anasema si mtu na anayosema ameyasikia kutoka kwa Mungu. Mnasema jenyewe Kristo kwamba Yesu ana Mungu ama Yesu ana sifa yote ya Mungu? Kumbuka hapa target yao, lengo lao ni kuzisoma aya ili Yesu asiwe na sifa yoyote ya kuitwa Mungu. Manake ule utukufu wote unaojua wewe washamvua. Wanaenda kusema, kumbuka bado hii Yohana anasema si mtu. Hesabu kumekuwa na kipengele kinasema si mwanadamu. Wanakwenda katika Timotheo wa kwanza 2:5. Timotheo wa kwanza 2:5. Kwa sababu Mungu ni moja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni moja, mwanadamu Kristo Yesu. Wanakubwagia swali tena la kejeli, Mungu ni mtu? Utasema hapana. Ni mwanadamu? Hapana. Yesu ni nani katika hizo aya mbili, Yohana na Timotheo? Bila shaka kwa haraka haraka, bila kujua mitego yao, utasema Yesu ni mtu na ni mwanadamu. Hizi aya hizi na zingine ambazo zimo ndani ya Biblia wanazitumia wapinzani wa imani yetu, ambaye mwanzilishi wa imani hii si babu yangu wala si babu yako, ni Yesu Kristo mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Waebrania 12 aya 2, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Mungu anaweza akafanyia mambo kama haya. Wanasema yapo maneno Yesu kafanyiwa. Na kama Yesu ni Mungu, hivi ni Mungu yupi ambaye anaweza kafanyiwa maneno kama haya aliyofanya Yesu? Maneno gani? Kimbilia katika kitabu cha Luka sura ya 2 aya 12. Luka 2:12 inasema, na hii ndio ishara kwenu. Hapo Yesu kibinadamu kashazaliwa. Mtamkuta mtoto mchanga, anayekusudiwa ni Yesu, uwezo ukakataa, amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Wanakuuliza huyo ni nani? Bila shaka ni Yesu. Kavikwa nini? Nguo za kitoto. Kwa kejeli wanakwambia lengo la mtoto kuvikwa nguo za kitoto, lengo na makusudi nini? Asijiharibu kwa uchafu, aidha ni haja ndogo ama kubwa. Wanakuuliza hivi Mungu anaweza akafunga nguo hizo pamba, kwa lugha ya kisasa pamba? Yaani Mungu anafunga pamba.
Hebu fikiria kabla sijaendelea, mtoto wako uliyempeleka shuleni, na Waislamu wametrain watoto wao namna ya kuwatoa watoto wetu katika Ukristo huko huko shuleni. So na mikanda yangu mingi nishatoa ushahidi, na mimi sizungumze mambo ya kuokota okota kwa sababu sipendi fitna. Huu ndio ukweli. Wametrain watoto wao kwa namna gani wakikutana na mtoto wako shuleni wanaweza wakamhubiria, wakampatia dawa kama wanavyoita wenyewe. Mtoto kaingia shuleni akawa Mkristo, akirudi unamuona yuaswali Allahu Akbar, Bismillahir Rahmanir Rahim. Unashangaa, hala, kuna nini? Kwambia baba ama mama, mimi nishaona haki. Unaanza kuumwa na kichwa. Kwa nini? Hukufuatilia kuweza kujua kinachoendelea. Ulitosheka tu kuitwa John, kuitwa sijui nani, basi tu huo ndio Ukristo wako. Sababu yako ndiye alikuwa Mkristo mkubwa, katoa shamba, kanisa likajengwa, sijui babangu alikuwa bishop, haitoshi. Sasa wanakuuliza Luka bado hawajamalizana naye, Luka 2:21. Luka 2:21, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Anakwambia Mungu mnayesema ni Yesu anatahiriwa. Hivi nani kajiandaa kumtahiri huyo Mungu ambaye ni Yesu? Makejeli hiyo. Hawajamaliza. Yesu mwenyewe anamwomba Mungu. Kama Yesu ni Mungu, na yeye hapo wanatoa aya, yuamuomba Mungu. Hizi aya zote wanazitoa kwa kusudi moja ama kwa kusudi moja, Yesu asiwe na sifa ya kuitwa Mungu. Wapi? Luka 6:12. Kama Yesu ni Mungu, alikuwa anafanya nini hapa? Anamwomba Mungu yupi? Luka 6:12. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Wanakubagia tena swali, kama Yesu ni Mungu ama ana sifa yoyote ya uungu, hapa alikesha akimwomba Mungu yupi? Yohana 18:19, 23. Wanaitoa hii kwa sababu gani? Eti kama Yesu ni Mungu, hapa kuna kitu kafanyiwa. Kama Yesu ni Mungu, hapa kuna kitu kafanyiwa. Yohana 18:19, 23 anasemaje? Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake. Yesu hapo yuko mahakamani, na habari za mafundisho yake. Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi siku zote, nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote. Yesu yuko mahakamani, ameulizwa, anajibu, ya nini kuniuliza mimi? Watu wanajua kuna kitu wanatafuta humo ndani katika hizi aya. Waulize wale waliosikia ni nini niliwaambia wao. Yesu anaendelea kusema, wanajua nilionena. Basi aliposema hayo, mtumishi mmoja wapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi akisema, wamjibu hivi kuhani mkuu? Yesu akamjibu, kama nimesema vibaya, ushuhudie ule ubaya, bali kama nimesema vema, wanipigia nini? Sasa wanakuuliza tena, yaani kwa maswali wao wanajua mno, wanakuuliza Yesu Mungu mnavyodai yapigwa kofi na mtumishi mmoja wa kuhani. Anakuuliza hivi, askari mmoja wa chifu, askari moja tu yuwaweza akampiga Mungu, asamani, anaweza akampiga rais wa nchi kofi? Askari wa chifu ama askari yote anaweza akathubutu akampiga rais, president kofi, atafanywaje? Sasa tafsiri zao na akili zao hivi ndivyo wanavyosoma. Na sijamaliza, sijakwambia nishamaliza. Yesu alipopigwa kibao, yani kwa kulinganisha aya wapendavyo, wana ujuzi mkubwa mno na wana ujuzi mkubwa na wana uhodari mkubwa mno. Si pale Yesu kapigwa, Wanakimbilia kuunganisha kwamba baada ya kupigwa kuna kitu kilitokezea ama kuna maneno kasema. Mathayo 27:46. Mathayo 27:46. Pana maneno gani? Na kama saa 9 Yesu akapata sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabaktani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Wanakwambia Yesu alipopigwa kibao kule na mtumishi kikamnoga, akajihisi maumivu mabovu mno, akamulilia Mungu akasema, Mungu, mbona umeniacha? Wanazidi kukejeli kwa kusema hivi, kama Yesu ni Mungu, alimulilia Mungu gani na anamlalamikia Mungu gani ambaye kamwacha? Sijui kama kuna mtu hapo unazungumza na yeye ama mko wengi mmeketi mnafuatilia hizi aya. Mshawahi kufundishwa makanisani mwenu ama kazi yenu ni kufunga na kuomba? Yesu kafunga 40 siku. Baada ya kutoka tu kufunga katika 40, maji hakunywa wala chakula. Akitoka hivi alikutana na mjaribu. Mjaribu hakuja amwambie endelea kufunga. Mjaribu hakuja akamwambia endelea kuomba tu. Mjaribu alikuja akamwambia kama, sikiliza neno alilotumia mjaribu, kama, kama, kama. Na mjaribu alikuwa yasema hivi, imeandikwa, imeandikwa. Yesu Kristo kana kwamba alikuwa shafunga, kana kwamba alikuwa shaomba mno, anatufundisha na akaona huyu mjaribu, wacha nimpatie dawa yake nzuri. Na Yesu akamwambia imeandikwa, imeandikwa. Na mwisho Kristo alimshinda mwenye kuchafua imani kwa kumwambia imeandikwa. Kwa hivyo tutaweza kufunga na kuomba, lakini kuna kitu kimoja lazima tukitumie, imeandikwa. Wewe Yesu, cheo chako ni kipi hasa? Washamvua uungu, washamvua sifa za uungu. Sasa wanasoma aya ambayo wanaipenda wao, yaani Biblia hiyo hiyo wanachukua zile wapendazo ili kutupotezeni sisi ama kuwapotezeni watoto watu na jamii zetu kwa jumla. Wanawaambia sasa ipo sifa ya Yesu Kristo, cheo chake ni kipi? Marko 6:25. Marko 6:25 inasema, na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Maswali hayo. Huyo si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Maswali hayo. Na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Nne ndio point wanayotafuta. Yesu akawaambia, nabii hakose heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake, wala hakuweza kufanya muujiza wote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Wanakwambia katika hapo Yesu anajitambulisha kama nabii, na sisi Waislamu tunasema Yesu ni nabii kwa imani yao, yaani nabii tu, Yesu nabii tu. Wanaendelea kutoa sifa za Yesu wanazotaka wao. Yohana 17:3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Wanakwambia Yesu hapa amesema nabii Marko, Yohana Yesu anasema ni mtume. Na sisi Waislamu kwa imani yao wanakwambia tunasema Isa Rasulullah, Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wanamalizia hapo kwa tafsiri ya kwao. Wanakwenda katika Qur'ani 3:49 waunganishe wapendavyo. Wa rasulan ila bani Israil, Na Yesu atakuwa ni mtume kwa wana wa Israeli, ama Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli. Wanakwambia unaona, Biblia inasema ni mtume, Qur'an inasema ni mtume. Wanakwenda mbio mbio, sasa wanapindua mkondo kidogo, wanakwambia kuna mmoja ambaye aliyabadilisha mafundisho ya Yesu Kristo, nabii wa Allah, na huyu si mwingine, wamempatia jina la mjomba Paulo ama mjomba Paulo. Ukisikia Muislamu akisema mjomba, kwa makini, usije ukadhani yuamwita mjomba wa kwenu nyumbani. Si ya mjomba, huenda anamuita Paulo. Sasa wanasema aliyebadilisha mafundisho ya Yesu. Yesu kajitangaza yeye ni binadamu, ni mtume nabii. Sasa mjomba Paulo alikuja akayabadilisha mafundisho ya Yesu. Tito 2:13. Tito 2:13 sema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Hayo si maneno ya Paulo, wanakwambia anatangaza Yesu ni Mungu mkuu na ni Mwokozi. Sasa nini lengo la kutoa hii aya? Wanakwenda katika Wakorintho wa pili 11:1. Wakorintho wa pili 11:1 nasema, laiti mungechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo, naam, mchukuliane nami. Wanakwambia Tito, mwandishi ni Paulo, mnenaji ni Paulo mjomba. Hapa anasema yeye ni mpumbavu. Kwa hivyo alipomuita Yesu kwamba ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu, kumbe ananena ama yeye ni mpumbavu. Hawajamaliza. Warumi 3:7 wanamkagua Paulo mjomba. Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu, mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi? Wanasema naona Paulo anasema ni muongo, ndo kule kasema Yesu ni Mungu mkuu. Hawajamalizana Paulo, wanakwenda katika Wakorintho wa pili 11:23. Wakorintho wa pili 11:23 inasema wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu, mimi ni zaidi, katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Wanasema unasikia Paulo yuwanena kiwazimu. Sasa ushafungiwa Paulo, na hii mada ya Paulo nitaifafanua katika mkanda wa mada yake. Mwongo, kiwazimu, anene nini? Shauri la Mungu. Wakorintho wa pili bado hawajamalizana na Paulo 11:17. Wakorintho wa pili 11:17. Ninenalo silinene agizo la Bwana, bali kama kwa upumbavu katika ujasiri huu wa kujisifu. Wanakwambia aha, huyo bwana anasema analonena hanena agizo la nani? La Bwana, lakini kwa upumbavu kajisifu kidogo, tukapenda kujisifu. Sasa nakuuliza, kama ni mpumbavu, mwongo, mshenzi, ndio katangaza kwamba Yesu ni nani? Mungu mkuu, na kuyapindua pindua maandiko ya mtume wa Allah Yesu Kristo ama Isa kama wanavyomwita wao. Bado Yesu tujamalizana. Mungu hawezi akafanana na yeyote wala chochote. Wanakwambia Yesu Mungu, kama Yesu ni Mungu hawezi akafanana na chochote na lolote. Isaya 46:5. Isaya 46:5. Mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye na kulilinganisha naye ili tuwe sawa sawa? Mungu anauliza katika Isaya, mtanifananisha na nani na kunisawazisha na nani na kunilinganisha na nani ili tuwe sawa sawa? Wanakwambia jibu lake linapatikana katika Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza mpaka ya 4. Wanakwambia jibu ile swali ambalo Mungu kauliza katika Isaya linapatikana katika Qur'ani, yani jibu lake 112 aya ya kwanza mpaka ya 4. Inasema kwa lugha ya Kiarabu kwanza, Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul huwa Allahu ahad, sema yeye Mwenyezi Mungu ni moja tu. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ama ahad. Maana nini? Sema yeye ni Mwenyezi Mungu moja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakuna wala hana anayefanana naye hata moja. Wanakuambia hakuna. Kwa hivyo Mungu hawezi kufananishwa na chochote chochote wala lolote. Ndugu zangu wa Kristo, mimi husema kila siku katika semina zangu, mafundisho yangu, kama tuna hakika na Biblia, tuache ukatuni. Hata kama itachafuliwa na watu wenye sauti kubwa, tuache ukatuni. Turudi ndani ya Biblia, tuwafundishe watoto wetu, tuwafundishe washiriki makanisani. Haijalishi wewe na kisha kuna kitu, samahani kidogo, kimeanza kuwafanya watu kupoteza utukufu wa Mungu, na hili nitalisema, nichukie, nitalisema, nipende, nitalisema, kwa sababu mimi nalisema kwa ajili ya Mungu aliye hai. Mtu ashakwenda akasoma akawa na degree ya theology ama masters ya theology, basi yeye anaona sasa yeye ndio sijui ndiye anaufungua mbinguni. Najua hapo watu watasema anaingilia, singilia, si ndio kweli? Sasa wewe mwenyewe unajua anasema kweli. Yaani akaenda akasoma degree katika theology, akasoma masters, PhD, potelea mbali, basi anaona yeye ndo basi kafika. Lakini akikutana na Muislamu, si Muislamu tu, mtoto mdogo wa Kiislamu, amwambie, amwelezie hizi aya hizi, kama PhD mtu angekuwa anatembea nayo kichwani akiwa ameivaa kama kofia, angeificha nyuma ya makalio kwa ule uoga. Ndo naona baadhi ya watu wanaosoma kwenda kusomea haya maneno niliyotaja, wakirudi wanasema bana, hakuna haja ya kubishana na watu ambao wampotea, yani maana kakilenga Waislamu. Ule msemo usidhani anausema hivi hivi, una manake. Manake kwamba mie ndio kwenda kusomea hayaniwezeshe kwenda kujibu hayo, hayo ni mazito. Na kama anasema urongo, hizi aya hizi kama mnamsikiliza hapo lipo natizama na msomi unayemjua, kwa sababu mkanda wa majibu utakuja na mafundisho. Kabla hujatizama mkanda wa pili wa majibu, hebu muulize huyo bishop, si dharau, muulize huyu mwenye PhD na masters na degree, utasikia akisema you know, let me tell you sometime, jua hapo kimeumana. Ama mwisho atakwambia kulingana na lugha ya Kigiriki, jua sasa hapo ndio kimeumana kabisa. Ama atakwambia kulingana na Hebrew, kachukue maji ukanywe, jua hamna hapo. Si madharau. Hizi aya zinatakikana tuzijibu kwa kutumia Biblia, sio master, sio masters, sio degree, si PhD. Ninajua wengine wenu mnajua anasema nini. Maana Muislamu akazitoa. Muislamu akikuuliza swali usimpe maelezo, mpe aya ya kuthibitisha hayo unayosema wewe ni ya ukweli, maana yeye katoa aya. Sasa kwa sababu zimekuwa aya hizi nzito, wengine wanaona wamesoma, sasa idara hii itawadhalilisha kwa sababu wanaozijibu hizi aya ni watu wanaonekana ni wanyonge mno, wengine hawana hata kisomo. Lakini Muislamu akimuuliza kwa tabasamu, bila hasira, mnyonge huyu na mavazi ya kuogopia ogopa, yani hasa mazuri, anatabasamu, anachukua microphone, anamwambia Muislamu, keti pale, nipe dakika za kwangu, nitakujibu bila hasira, kwa sababu ndiyo Biblia. Muwe tayari siku zote kumjibu kila waulizaye, tumaini lilomo ndani yenu, lakini kwa hofu na kwa upole. Hiyo ni waraka wa kwanza Petro 3:15.
Sasa yule msomi akiangalia, huyo kajibu hata masters hana ya kwake anayojua. Sasa mimi hapa itakuwaje? Sasa la kufanya, anaanza kupinga idara hii katika kanisa. Anasema idara hii haina umuhimu wote, maana hailete Waislamu kanisani, Waislamu hawaokoki, kwa hivyo hakuna haja. Hii ni kama kuharibu pesa. Ukisikia mtu anasema hivyo, jua kuna kitu yaficha. Amesahau Biblia anasema roho ni yule yule moja, vipawa ni mbalimbali ama tofauti tofauti. Usipokuwa na kipawa hiki, hey, sijamaanisha kwamba hukusoma. Achia wengine kiinue. Vidokezo napenda sana kuweka ili tuamke. Istaiqidhu ayuhan naimu. Sasa wanasema Mungu hafani na chochote. Sasa wanaendelea kutoa katika Yohana 20:17. Jua lengo ni kuvunja sifa za Yesu, asiwe na sifa yote ya uongo. Yohana 20:17. Yesu akamwambia baada ya kufufuka, Bwana wa Bwana, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba yangu, yani sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu wakawambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Wanakuuliza, yani wewe kila unaposoma aya tarajia swali. Yesu yuasema yuapa kwenda kwa Baba yake, kwa Mungu wake, na ni Baba yetu na ni Mungu wetu. Yaani Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu. Kama Yesu ni Mungu, yupi Mungu tena mwingine huyo? Ni Biblia, usahau. Na sijaingia hapa. Hapa sikukuwekea sanamu ama sikuweka hapa vitabu hivi nionekane na watu kwamba najua kuweka vitabu. Vipo vitu nitamega humo ndani vizuri sana, hata usiwe na wasiwasi. Muda wake utafika, nitamega humo vitu katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Kwa sababu mkiwa hai, Mungu akiniruzuku afya, mikanda ipo, vitabu nimeandika, na usisahau maneno yote ninayofundisha hapa, mada zote nitakazofundisha hapa za apologetics zinapatikana katika hiki kitabu hiki. Nakiona vizuri mada zote nitakazosoma, nitakazotoa humu ndani. Make sure, hakikisha ukiwezewa umepata kopi ya hiki kitabu, utakuwa huna wasiwasi kabisa. Ukisikia Muislamu anapinga, unakichukua uzuri kwa furaha, unaangalia mlango fulani, majibu yake, mafundisho yake, unamjibu kwa utukufu wa Yesu Kristo aliye hai. Lakini chochote utakachokuwa unakifanya, lolote utakalokuwa unalifanya, jiepushe na maringo, jiepushe na kiburi, jiepushe na madharau. Qur'ani nayo inathibitisha vizuri kabisa. Eti Qur'ani inathibitisha, hii Qur'ani hii inathibitisha kwamba Yesu Kristo ana Mungu wake, manake hana sifa za uungu. Qur'ani sura ya 5 aya 72, 5:72, Qur'ani nasema hapa, inasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masihu wa qala al-masihu ya bani Israil ibudu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-jannah wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa ibn Maryam. Kwa hivyo ukisikia Muislamu akuita kafiri, hajatoa mdomoni, katoa moyoni, maana kafundishwa. Kwa sababu ukisema Yesu ana sifa za uungu ni kafiri. Laqad kafara alladhina qalu, Aisha sema. Na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu, mpaka mwisho wa aya. Wanaendelea kusema nini? Na Mola wenu, yani Mola wangu na Mola wenu, kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu hakika Mwenyezi Mungu atamharimishia pepo na mahala pake patakuwa ni motoni, na madhalimu hawatakuwa na wasaidizi wa kuwasaidia siku ya Kiyama. Ndio naona kuna mafundisho mengine katika vitabu vya hadithi. Wanaojua vitabu vya hadithi, kuna mafundisho yanasema ukipita Muislamu akipita katika kaburi la mtu ambaye si Muislamu anasema hivi na ndio kweli, yani Muislamu apite kwa makaburi ama kwa kaburi la mtu ambaye anajua huyu alikuwa Muislamu, anasema bashirka binnari ama bashirka binnari, yani mimi Muislamu nakubashiria kwamba wewe, nakupa habari kwamba wewe utachoma ama upata adhabu. Hiyo ni mada nyingine na mada nyingi tu. Wewe niombee afya, maana maadui ni wengi sana. Usinione kuzungumuza nikitabasamu, ni vile Yesu Kristo ali hai kaniokoa kutoka katika Uislamu baada ya kuwa imamu. Leo namtangaza Yesu Kristo na najua yuko hai na najua alienda kuandaa, na ndio kwa sababu siogope. Nimepigwa sana, nimefanyiwa kila aina ya vituko. Soma kitabu changu kinaitwa Why I Forsook Islam, kwa nini niliacha Uislamu. Utaona yale baadhi ya maneno ambayo nimepitia ndani, lakini bado namtangaza Yesu Kristo kwa sababu ni Bwana, ni mwema, na naomba kwa jina la Yesu Kristo kwa unyenyekevu, Mungu wangu aliye hai, naomba nife ndani ya Yesu Kristo, nifufuke ndani ya Yesu Kristo, nizidi kumtangaza Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hivyo ondoa uoga, wacha kuwa mwoga. Wewe una ukweli unakuwa mwoga. Namna gani? Anasema yani vitabu vyote vinathibitisha kwamba Yesu hana sifa za uungu, na anayesema Yesu ana sifa za uungu anaingia motoni moja kwa moja. Ufalme wa Mungu hana, kwa imani yao, kwa tafsiri kwao. Wanazidi kwenda katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1:1. Ufunuo wa Yohana 1:1 inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Lengo na pointi katika aya hii kwamba Yesu Kristo yuko mbinguni, lakini kapewa na Mungu. Kama yeye ni Mungu, kapewa na Mungu yupi? Kabla sijaendelea, mimi na hakika pengine sijui, sija nikasema hakika, lakini wacha niseme na hakika. Huenda hata wewe mtizamaji, wewe ushaanza kuingiwa na shaka kwamba kulingana na aya hizi ambazo kazitoa Muislamu, pana uwezekano Yesu hana sifa ya kuwa Mungu. Kiwa una mawazo kama yashaanza kupenya, kabla sijamalizia, wacha nikwambie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwombea huyu mtazamaji, hiyo shaka alionayo ama anaanza kujenga si yake, ni ya mwovu shetani. Kwa hivyo naikataa katika jina la Yesu Kristo, ili huyo mtazamaji asipotee, asipotezwe, bali azidi kujua maandiko. Na naomba umpe subira, tukutane katika mkanda wa majibu wa pili na mkanda wa tatu wa kufundisha uungu wa Yesu Kristo. Katika jina la Yesu nimemwombea mtazamaji, hata mimi mwenyewe nimejiombea. Amen. Tumalizie Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 73. Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 73 inasema Qur'ani, usisahau topic, Waislamu wanamvua Yesu ni kana kwamba wao ndo walimfisha. 5:73 Qur'ani inasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa Allahu wahid wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Tafsiri yako naipenda, waisubiri. Kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yeye ndiye watatu wao.
Hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake. Na kama hawataacha hayo wasemayo, kwa yakini itawakamata wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwao adhabu iumizayo. Qur'an, usahau aya tulizosoma mwanzo. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Yani dini hii imekuja kushinda dini zote. Ukiamini hivi inapinga, ukiamini hivi inapinga, ukisema hivi inapinga, manake ishinde dini zote. Sasa wanasema, ukisema ukiamini kwamba kuna utatu, wewe ni kafiri. Ndio imani hiyo. Kwa hivyo ukiwa na imani ya kwamba ama vile tunasoma mfano tu ambao nitautoa baadaye, kuna Yesu akasema mkiwabatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, basi kwa mujibu wa Qur'ani wewe ni kafiri mkubwa. Yaani Qur'ani, Muhammad amekuja kapata vitabu vipo, watu wametulia, hata kama kulikuwa na mchafuko, lakini hakika kinachoupatia, nataka nimalize na kidokezo hiki, kinachoupatia Uislamu nguvu na kuenea kila dakika, kila sekunde si chengine, ni sisi Wakristo kwa kukama kanisani, na pesa tunazo, fedha tunazo. Angalia watoto wetu vitu tunavyofundisha, angalia vile tunavyowanunulia vitu ambavyo vinondoa ule uungu ndani yao, wanabaki empty. Lakini mtoto wa Kiislamu kama umepata ule mkanda wangu vile wanavyolelewa, malezi ya Kiislamu na malezi ya Kikristo, sio kama huo mkando nao. Na yote hayo nasema wanatumia Biblia sana kama ulivyoona kumaliza Ukristo, kumaliza Ukristo, kumaliza Ukristo. Sasa mimi naomba kwa mkanda huu nimalizie hapo. Sasa pengine mtazamaji, kuna swali hivi zinajibiwa vipi? Mimi siwezi nikazijibu, wewe waweza ukazijibu, yule aweza akazijibu, bali Yesu Kristo aliye hai ndiye anaweza akazijibu kwa kukutumia wewe. Sasa nataka tuingie kwenye majibu katika mkanda unaokuja. Kila mada itabeba mikanda mingapi? Mitatu. Madai ya Waislamu, majibu ya kila aya aliyotoa Muislamu, na mafundisho kufundisha sasa uungu wa Yesu. Mkanda huu utumie kama semina kufundisha wenzako. Mungu akinijalia tukutane katika mkanda wa pili na watatu katika mada hii. Mungu akubariki. Soma neno bila kuchoka, ondoa hasira, ondoa fujo, wacha kung'ang'ania vyeo kanisani. Wewe hapa duniani ni mgeni, wenyeji wetu mbinguni kwa miaka ile tunayojua. Na Mungu akubariki na Mungu awe na wewe. Tuweze kuomba. Mfalme asiyeshinda katika jina kuu la Yesu Kristo, asante kwa wema wako kwa dakika hizo ambazo umenizawadia bure, ukanipa pumzi bure bila kulipia bili. Asante mfalme kwa huyo mtazamaji, mfanya we mwalimu mzuri. Asante kwa wote, tuamshe toka usingizini, tulihubiri neno bila uoga. Mkanda huu naomba yeyote ambaye atautizama na kusikiza umbariki, na mimi unibariki zaidi. Napojiandaa kwa mkanda wa pili, naomba unipe pumzi na unisamehe dhambi na makosa, uniondolee kiburi na maringo. Ee Yesu aliye hai, jina lako litukuzwe. Ni katika Kristo nimeomba na kuamini, amen. Tukutane Mungu akikujalia, akinijalia. Mungu akubariki sana.